Salamu katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni mchungaji Anyelwisye Jonas toka kanisa la Pentecost Holiness Association Mission Tanzania, Dodoma, usharika wa Bethlehem Leaders Chapel. Katika kanisa letu tunayo programu ya kuwafikia watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, na hasa hasa tumelenga kuwafikia watoto yatima. Tumeanza na watoto wa shule ya msingi na lengo ni kwenda nao hadi kufika elimu ya chuo kikuu na hata kuhakikisha wamemaliza elimu yao hiyo angalau katika level ya degree ya kwanza. Katika kutekeleza haya, mwaka jana tuliweza kuwafikia watoto zaidi ya 40 kwa kuwapatia madaftari, peni, penseli, sabuni na vitu mbalimbali. Na katika hao tuliweza kuwachagua watoto sita ambao ni yatima na wengine wana mzazi mmoja, yaani mama peke yake. Lakini wote hawa ni wale ambao hali zao zilikuwa ni ngumu zaidi kuliko watoto wengine katika hili kundi la watoto 40. Na hawa watoto sita tuliendelea nao na hadi hivi sasa bado tunaendelea nao kwa kuhakikisha kwamba tunatimiza mahitaji yao yote ya shule, ikiwa ni pamoja na kuwapatia uniform, kuwapatia viatu vya shule, kuna taulo za kike, kuna madaftari, vitabu vya kuweza kujisomea na kujiandaa na mitihani, peni, penseli na vitu mbalimbali ambavyo tuliweza, pamoja na taa za kujisomea za sola, kwa sababu tunajua ya kwamba watoto hawa wote wako vijijini ndani sana, mahali ambako hakuna umeme. Kwa hiyo tuliweza kuwapatia taa za sola kila mmoja ili waweze kuwa wanazichaji wakati wa mchana na wakati wa usiku waweze kupata nafasi ya kuweza kujisomea. Na baadhi yao tuligundua ya kwamba hata mazingira ya wanapolala sio mazuri sana. Kwa hiyo tuliweza kuwasaidia kupata mablanketi kwa ajili ya kuweza kujifunika wakati wa usiku. Bado uhitaji kwa watoto hawa ni mkubwa na tunatamani kufanya zaidi kwa kadri Mungu atakavyoweza kutuwezesha. Mwaka huu wa 2021 tumepanga kuwafikia watoto 20, na watoto hawa tumekusudia kuhakikisha ya kwamba wanapata na wao mahitaji yote ya shule. Kwa wale watoto wa kike kuhakikisha ya kwamba wanapata na taulo za kike kwa wale ambao wamekwisha kuvunja ungo, ili kuweza kulinda afya zao na kuweza kulinda uhuru wao pia. Lakini zaidi ya hapo tunatamani kuweza kuwasaidia hata kuweza kuwapatia magodoro, kuwapatia mashuka na blanketi ili waweze kulala angalau kwenye mahali palipo pazuri, waweze kuwa na afya njema, ili waweze kusoma kwa bidii na kuweza kushindana na wenzao katika masomo yao na kutoka wakiwa ni washindi zaidi kwa kuwatengenezea mazingira wezeshi. Hivyo kama kanisa na kama mchungaji ambaye nimepewa maono haya, nipende kukushirikisha na wewe na kukukaribisha kushiriki baraka hizi. Mahali hapa kanisani tumekubaliana kwa pamoja ya kwamba vitu hivi tunavyotoa, msaada huu tunaotoa kwetu ni sadaka ya agano na Mungu. Ni sadaka ya agano kwa maana ya kwamba tumekubaliana kuvunja roho ya uhitaji katika maisha yetu. Maandiko yanasema kile apandacho mtu ndicho atakachovuna. Tunapanda kuwafadhili watu wengine wenye uhitaji, tukiamini ya kwamba Mungu atatufadhili na sisi katika siku za uhitaji wetu. Kwa hiyo sadaka hii sio tu kwa ajili ya watu wenye fedha nyingi sana, kwa ajili ya watu ambao wanaonekana wana vitu vingi. Hapana, sadaka hii ni kwa ajili ya kila mtu anayetaka kufanya agano na Mungu juu yake yeye na vizazi vyake, ya kwamba katika uzao wake asitokee mtu wa kuwa mhitaji. Mungu mwenyewe akafadhili yeye, akaufadhili na uzao wake wote.
Hivyo ni imani yetu ya kwamba Mungu atatusikia, Mungu atayaona maagano haya, atalikumbuka agano hili, ataikumbuka sadaka hii, atatusaidia zaidi ya tuombavyo na tuwazavyo. Kumbuka, anayemsaidia maskini amemkopesha Mungu. Hembu kubali leo kuweza kutoa sadaka hii ili Mungu wa mbinguni atakapokulipa akulipe na riba iliyo nzuri, iliyo na haki, akufanikishe wakati wa uhitaji wetu. Na nikualike basi kushiriki baraka hizi, na unapopata tangazo hili basi mshirikishe na mwingine ili tuweze kuungana kwa pamoja na kuweza kufikia watoto hawa. Programu hii tumeita Mfadhili Mtanzania, ikiwa ina namna mbili au tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza ikiwa ni Mtanzania ambaye anawafadhili Watanzania wenzake, lakini tafsiri ya pili ikiwahamasisha watu kuwafadhili Watanzania ili watoke katika hali ngumu za maisha walionayo na kuhakikisha wanafikia zile ndoto walizokuwa nazo sawa sawa na Mungu alivyoziweka mioyoni mwao. Hivyo nikualike basi, iwapo una swali lolote, una mchango wowote, una jambo lolote ambalo ungependa kushiriki, basi wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 0714007393, 0714007393 au 0689299680, 0689299680. Basi Mungu akubariki na kukulinda kila uingiapo na utokapo, tangu sasa na hata milele. Amen.